Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema idha nadhara ahadukum, pindi anapoangalia mmoja wenu, ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi, kumwangalia yule ambaye aliyefadhilishwa, aliyefanywa bora na Allah subhanahu wa ta'ala, akampa mali na akampa umbile ambalo kwamba lilokuwa zuri, falyanzur ila man huwa asfala minhu, basi wakati ule pia anatakiwa aangalie yule ambaye ni wa chini yake, yule ambaye maisha yake ni duni. Wallahi, hapa pana hikma kubwa sana. Wanadamu tuko katika hali tofauti tofauti. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mali, kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maumbile mazuri. Sasa mwanadamu ili aweze kuwa sahihi, ili asiweze kurudi katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, anapomwangalia yule ambaye Allah amempa mali na akampa maumbile mazuri, ili aweze kuwa katika njia ya sawa, akumbuke na kumwangalia yule ambaye Allah kamnyima mali na Allah subhanahu wa ta'ala katika umbile lake amempokonya neema fulani. Wakati huo mwanadamu akiishi katika mazingira haya hawezi kuwa na kitu kinachoitwa hasadi, kwa sababu hasadi ya mwanadamu inapatikana katika mwili wake, inapatikana katika moyo wake na nafsi yake, ni kwa sababu ya kumwangalia yule ambaye Allah amemfanya bora katika maisha, kisha alafu akakosa kuwaangalia wale ambao wako chini yake ambaye yeye ni bora kwa wao. Wakati akishindwa kulifanya hilo, ndio inapelekea mwanadamu yule kuwa na hasadi. Kwa nini fulani yupo na mali? Kwa nini fulani amepata? Kwa nini fulani yuko na afya njema? Mwanadamu anapokuwa na mazingira hayo, hasadi kwake haitomuondoka daima dawamu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6490, Muslim kaipokea kwa nambari 2963. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 808. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, laisa alghina an kathrati al-aradi, utajiri sio ule wa kuwa na mali nyingi kama watu wanavyojua ya kwamba tajiri ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali nyingi, amempa hazina nyingi katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo analikataa akisema, walakina alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni utajiri wa kutosheka nafsi na kuridhika nafsi ya mwanadamu. Huu ndio utajiri. Na ukitaka kulijua hilo, yule tajiri ambaye amekosa alqanaa, amekosa kuridhika na kukinai, muangalie ni jinsi gani anavyokwenda katika kuitafuta ile mali. Unaweza kukuta anaingia kwenye njia za haramu nyingi sana. Ni kwa sababu gani? Kile alichokuwa nacho anaona hakimtoshi, maana yake haridhiki nacho, anatafuta akiongeze kwa njia yoyote, iwe ni njia ya halali ama njia ya haramu, lakini ili mradi mali yake iweze kuongezeka. Kwa hiyo utajiri kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa kuwa na mali nyingi, lakini utajiri ni mtu kwenda kuridhika na kutosheka na nafsi yake na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichomjalia nacho. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5377.